Habari na karibu Usajili TV. Leo tutaangazia usajili wa Feisal Salum, kiungo mshambuliaji atakavyochangia mafanikio ya klabu ya Simba chini ya kocha mkuu Fadlu Davids kwa msimu wa 25-26. Kocha Fadlu anajulikana kwa mfumo wa kucheza soka la kushambulia kwa kasi, akitumia viungo wenye ubunifu, stamina na uwezo wa kupenya safu ya ulinzi ya wapinzani. Katika muktadha huu, Feisal ni mchezaji anayefaa kabisa. Kwa msimu uliopita akiwa na kikosi cha Azam FC, Feitoto alitoa pasi nyingi za mwisho na kufunga magoli muhimu. Alikuwa kiungo mshambuliaji, uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho, kuunganisha midfield na safu ya ushambuliaji pamoja na kukokota mipira kwa ufanisi ni silaha ambayo Simba amehitaji kwa muda mrefu. Chini ya uongozi wa Fadlu Davids, Feisal anaweza kutumika kama namba 10 akichangia kwa kuunda nafasi za magoli kwa akina Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Steven Desse Mukwala na wachezaji wengine ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Pia anaweza kucheza kama deep line playmaker anapohitajika kupunguza pressure ya mabeki. Aidha, uzoefu wake wa mechi za kimataifa utaongeza ujasiri kwa wachezaji chipukizi wa Simba hasa katika mashindano ya CAF Champions League ambayo Simba anakwenda kushiriki katika msimu wa 25-26. Kwa ujumla, ujio wa Feitoto ndani ya Simba sio tu kuongeza ubunifu katikati ya uwanja bali ni silaha ya kweli katika harakati za Simba kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup, bila kusahau kufanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League. Na moja kwa moja tuangalie sasa kile kinachoendelea katika dili la usajili wa Feitoto ndani ya kikosi cha Simba baada ya kueleza namna Simba atakavyomtumia na atakavyonufaika na Feitoto. Ukweli ni kwamba mpaka sasa Simba wametoa ofa kubwa kwa ajili ya kuinasa saini ya Feitoto ndani ya kikosi cha Simba, huku ofa hiyo ikiipiku ile ofa ya kikosi cha Yanga. Na ofa ambayo Simba ametoa ni Mohamed Dewji mwenyewe ndiye ambaye anasimamia sakata hilo, huku Mohamed Dewji akikutana na kambi ya Feitoto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba mara tu baada ya michuano ya Chani kumalizika. Na Mo Dewji amefanya kikao na kambi ya Feitoto jijini Dar es Salaam ili kukamilisha dili hilo, huku Mo akiweka ofa mpya ambayo imepikwa ile ofa ya Yanga, na ofa mpya Simba ni mkataba wa miaka 3, signing on fee, yani pesa ya fee ya kisaini Simba ni shilingi milioni 800, mshahara wa kila mwezi shilingi milioni 50, nyumba kali pamoja na gari zuri. Lakini pia Feitoto atapata bonus ndani ya kikosi cha Simba kila atakapofunga na kuasisi. Ikumbukwe ofa ya Yanga ilikuwa ni shilingi milioni 750 kama signing on fee na mshahara wa milioni 40 kwa mwezi. Mo bado yupo jijini Dar es Salaam na chochote kinaweza kutokea kukamilisha dili la usajili wa Feitoto ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ikumbukwe kama Fei atauzwa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba, basi Yanga atanufaika na shilingi bilioni 1 kutoka Azam FC kama sehemu ya makubaliano waliojiwekea. Lakini mkataba wa Feitoto ndani ya kikosi cha Azam FC ubakisha msimu mmoja, hivyo Feitoto anaweza kununua ule mkataba mwisho wa siku akawa mchezaji huru na akasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba vizuri kabisa. Usisahau kucomment unadhani Feitoto ataanza katika kikosi cha kwanza au atakuwa super sub wa nguvu. Subscribe Usajili TV kwa habari zote za moto kuhusu usajili wa Simba, Yanga na vilabu vingine barani Afrika na duniani kwa ujumla.